Naitwa Hamza Thomas. Nachosema mimi au nachoongea mimi, Mwakyembe ana ngumi za kutupiga sisi, cha kwanza hicho. Na cha pili nachoongea mimi, kama anavyoitwa mnyama mkali, na siku zote mnyama mkali haachaji wanyama wadogo wadogo. Sisi tunakula tu, tunamtaka mnyama kama huyo Mwakyembe anapiga kelele, sisi hatupigi kelele. Sisi mambo yetu kwenye ringi, kwenye ringi ndio tutapowaonesha kama Morinyo ndio nani, na tuna uhakika, tunakuja kwa uhakika 100% kwamba tunakuja kuchukua ushindi. Sisi hatubebi magunia ya viazi, sisi tunapigana ngumi. Na Morinyo hayupo Morogoro, yupo Morinyo yupo Ulaya, anarudi kesho kesho kutwa.
Wanasema ameenda kwa waganga.
Haiwezekani kwa waganga, kwa sababu tunamjua mpinzani wetu ana ngumi. Hatuwezi kwenda kwa waganga, labda kwa mganga aende yeye. Sisi tunapiga ngumi uwezo, ngumi kipaji.
Naitwa Nuru.
Nuru, unasemaje kuelekea pambano la tarehe 25 usiku wa kisasi?
Nachokisema mimi na wadau zangu wote, hamna baya kwa Morinyo atashinda, na nina imani Morinyo kwa anachokifanya wala akifa aozi, atanukia na pepo yake.
Kabisa.
Anajiamini na sisi tunajiamini. Afe kipa, afe beki, sio afe nani, wote hatuwajui.
Kwa nini Morinyo hayupo Dar?
Morinyo sio kama hayupo da. Morinyo yupo da. Morinyo anakula raha zake kwa sababu anajiamini.
Mbona nimeambiwa yupo Ulaya?
Sio kweli, Morinyo anakula raha zake kwa sababu anajiamini. Hana mganga wala haendi wapi, anajiamini, anakula raha na wadau zake kama hivi mnavyotuona.
Mimi mbona nimeongea naye ameniambia, mganga wangu ameniambia nitaondoka Ijumaa kutoka huku nilipo.
Hakuna mganga duniani, mganga Mungu peke yake, asikwambie.
Kubwa nachokisema mimi nimesikia kwamba wanajiita wanatokea msitu wa Amazon. Sisi misitu kazi yetu kutia moto. Sisi tunatia moto. Yaani katika misitu yote sisi tunatia moto. Hakuna mnyama anayedumu ndani ya moto. Sisi hatuna maneno mengi. Jiandae, tunakuja kukuua.
Tuzungumza hapa Mwakyembe bondia, Morinyo bondia. Hatuwezi kuongea maneno mengi, lakini kikubwa lazima wajue yule mbeba ndizi Morinyo bondia. Morinyo ni bondia ambaye mwenye kipaji, yule pale mfanya mazoezi tu.
Sawa baba. Kabisa.
Unajua kuna wafanya mazoezi na mabondia wenye vipaji.
Sawa sawa kabisa.
Kuna wajua ngumi na wafanya mazoezi. Morinyo mjua ngumi, yule mfanya mazoezi.
Ndio.
Kwa vitu vya kawaida watu waje pale tarehe 25 waje waangalie, tunampiga kama begi tu.
Kabisa.
Hakuna mambo mengi wala nini. Hivyo kwamba sisi kubeba mizigo, kucheza kubeba ndizi na kupiga ngumi vitu vili tofauti.